Nachoweza kusema kwamba kipindi hiki ambacho ligi inakuwa imeisha, kwanza kunakuwa na miluzi mingi. Kwa hiyo kama timu ilikuwa haina mpango, inaweza kujikuta inaingia kwenye mpango ambao sio wa kwake, kwa sababu ya namna ambavyo watu wanazungumza. Lakini naamini kwa timu ambazo zenye mpango mpaka sasa hizi zinajua nini kinafanyika kutokana na ripoti ya mwalimu, lakini pia na uhitaji wa timu kwa msimu unaofuata. Kwangu mimi, kwa kwetu hapo uzoefu ni kwamba vilabu vingi huwa havijajiandaa kwa ajili ya msimu unaokuja pindi msimu huu unapokuwa unaenda kuisha. Kwa maana kwamba kufanyia kazi ripoti ya msimu uliopita, wapi malengo yetu kwanza yalikuwa nini, wapi tumefanikiwa, wapi hatujafanikiwa. Kama tulifanikiwa, kwa nini tulifanikiwa? Kama hatukufanikiwa, kwa nini hatukufanikiwa? Then mnakuja sasa na majibu ya yale maswali ambayo mlikuwa mmejiuliza. Lakini pia mnakuja sasa na malengo ya msimu unaofuata. Sisi mara nyingi huwa tunatembea na malengo tu, malengo tu. Wakati mwingine ndio maana unaweza ukakuta kwenye kwenye bajeti za timu, inapokuja mwisho wa mwaka huwezi kusikia hasara timu iliyoingia. Kwa nini hausikii hasara? Kwa sababu hasara huwa zipo. Utapata hasara kama ulikuwa una vipaumbele ambavyo ulikuwa umeviweka, alafu ukaona kwa nini havijafikiwa. Ndio utagundua bana, sisi tuliweka matumizi yetu ya fedha ni haya, lakini tukalipa wachezaji labda 8, tuliwavunjia mkataba kutokana na kutokufikia vigezo. Kwa hiyo yale yote zile ni hasara sasa, sababu umemsajili mtu ili umtumie. Unapomvunjia mkataba unamlipa bila kumtumia. Kwa hiyo inabidi ufanye replacement ya watu. Kwa hiyo zile ni hasara zinatokea, lakini kwa sababu sisi hatuna muda, inakuwaga tu ni sehemu ya matumizi. Sisi tuna matumizi tu, hatuna hizo. Kwa hiyo mimi nadhani kwa sababu tunaendelea, umeona kama misimu miwili mitatu tumekuwa washindani Afrika. Kwa hiyo tunapaswa kuendelea kujijenga na kuendelea kuwa washindani, kwa sababu kuwa namba moja sio kazi. Kazi ni kuendelea kubaki kuwa namba moja.
Fiston ni mfungaji bora Afrika kwenye shirikisho, lakini mfungaji amekuwa pia mfungaji bora hapa Tanzania. Anatajwa kutaka kuondoka. Yanga wana haja ya kuingia sokoni kwenda kutoa hela nyingi kununua wachezaji ikiwa wanashindwa kufikia makubaliano na Fiston. Labda Fiston kuna kiasi cha pesa anakihitaji, Yanga wana haja kwenda tena sokoni au ile hela wamalize kumbakisha Mayele. Yaani nini ushauri wako? Wamuuze au wambakishe kwa pesa nyingi kama wanataka kufanya vizuri tena, kwa sababu wameshaonyesha ni striker aina gani?
Kwa tayari kama uti wa mgongo wa Yanga, kama iko ndani ya uwezo wao, wanapaswa kubakisha uti wa mgongo wa timu ili hata wao wageni wanapokuja tayari kuna sehemu ya kuanzia. Kwa mfano ukitaja uti wa mgongo wa Yanga utataja golini ambao Jiguu kama sehemu, lakini pia katikati kwenye beki pale utamtaja Mwamnyeto, utamtaja labda Jobu, Baka. Lakini ukitaka kuchagua mmoja, Mwamnyeto amekuwa regular sana akibadilishiwa watu wa kucheza na amekuwa na kiwango kizuri. Ukija kwenye midfield utaona ni Aucho ambaye amekuwa akicheza na wengine, akiamua kuchagua mmoja kama ile backbone ya team, lakini mbele ni Mayele. Kwa hiyo kuna ule uti wa mgongo ambao ni watu wanacheza hizo position ambazo zinaendana kwa mstari, wanapaswa kuwabakisha. Na kama Mayele yupo kwenye uti wa mgongo na bajeti za timu. Sasa hapa ni swala la bajeti na policy za timu. Je, sisi tuna uwezo wa kukaa na mchezaji wa gharama gani? Yajalisha na kiwango gani? Kwa sababu mwisho wa siku kuna mtu anafika daraja ambalo hamwezi. Ili msiendelee kuumia, mnapaswa kumwachia na kuleta mtu mwingine ambaye naye mtatumiwa kama nyie sehemu ya kumkuza kwenye kile ambacho alikuwa anakifanya aliondoka. Kwa hiyo kuriski kuleta mtu mwingine, inawezekana asifikie hizo target, lakini pia mnaweza mkambakiza mchezaji ambaye mmelazimisha yeye kubaki na asifikie tena kile ambacho alikuwa akifanya. Kwa hiyo ni inahitaji sana polisi ya timu kuweza kuamua, lakini kama ni ushauri, kama kuna uwezekano wa kumbakisha Mayele ni vema akabaki, kwa sababu kila timu inayotaka kushindana inapenda kuwa na striker kama Mayele.
Msimu ujao kama kawaida zinaenda timu 4 kimataifa.
Yeah.
Sasa labda nini ushauri wako hususan kwa Azam na Singida kuelekea kwenye mashindano?
Kwanza ni nzuri kwa sababu timu ambazo zinakwenda kwa msimu huu, Azam na Singida tayari Azam wana uzoefu wa kucheza na wanaanza sasa kujua michuano ya Afrika inachezwaje.
Mbali tu na kuwa na timu nzuri ndani ya kiwanja, unapaswa na kuwa na timu nzuri nje ya kiwanja, kwa maana kuandaa hayo mazingira ya watu ndani ya kiwanja kuweza kucheza na kuonesha uwezo wao kuweza kupata matokeo. Lakini kwa Singida kwa kuona uzuri msimu huu, msimu uliopita tumeshuhudia mechi nyingi hapa kwetu zikichezwa, lakini pia zikichezwa away. Kuna ile daraja la wachezaji, kuna daraja la timu kuweza kushindana. Lakini pia sioni kama kuna pressure kubwa sana kwa Singida kwa msimu wa kwanza ambao kwangu mimi siwapi mzigo mkubwa kama ambavyo labda Azam wanapaswa na wao sasa ku break through na kuingia kwenye group stage ili waweze nao kujifunza kwenye group stage ni namna gani unaweza ukatoka group stage kwenda kwenye mtoano. Kwa Simba na Yanga kama watashindwa kuingia kwenye makundi itakuwa ni anguko kwao, na kama watakwenda zaidi hapo pia itakuwa ni mafanikio, lakini makundi ndio sehemu yao ya kwanza ya kuanzia kwenye michuano.
Kiemba, kwenye swala la usajili, Simba wamemsajili Sewadogo, hajaonyesha. Yanga wamemsajili Dumbia, hajaonyesha. Ni moja kati ya sajili mbili ambazo hazikuonyesha. Waachane nao wachezaji wapewe muda.
Kuachana na wachezaji au kupewa muda ni inategemea sasa na malengo ya timu kwa msimu unaokuja, kwamba timu ina malengo makubwa kuliko hao wachezaji au ina malengo ambayo wachezaji wako ndani yake. Kwa hiyo kujua wanastahili kuwa nao au kutokuwa nao, kwa sababu Sawadogo ameonekana akicheza na alionekana ni mchezaji lakini ambaye hakuwa anacheza kwa muda mrefu. Yaani kama mimi sasa hivi nikiingia kwenye kiwanja naweza kucontrol na kupasia. Ni vitu ambavyo kwangu haviwezi kupotea. Lakini mwili na nini ndio vitaonesha kwamba nahitaji muda mrefu sana wa kutrain. Sasa kurudi kwenye kile ambacho nilikuwa nacho ni jambo lingine, kwamba naweza nikarudi nikawa Kiemba yule yule ambaye alikuwa, au naweza nikapandisha, lakini nikapandisha kwa kiwango ambacho cha kawaida tu ambacho kila mchezaji anaweza akawa nacho. Kwa kuwa na mchezaji wa nje ambaye labda hawezi kumiti hizo kushindana na kupata nafasi kwenye kikosi, nadhani ni mzigo kwa timu. Lakini kuvunja mikataba pia ni mzigo mwingine. Kwa wakati mwingine timu huwa zinaangalia kipi kuna hasara mbili, kuna hasara ndogo na kubwa, ipi ambayo tunaweza tukaibeba? Tuendelee kumlipa kidogo kidogo mishahara au tuvunje mkataba tuanze kufosiwa kulipa kwa pamoja hizo gharama ambazo alitakiwa kulipwa kwa miaka yake ambayo ameenda. Kwa kwangu mimi nadhani kwa muda ambao wale wachezaji wameingia kwa dirisha dogo, wanaweza wakawapa muda kuangalia pre-season inaweza ikawasaidia kufikia hizo target ambazo wao walikuwa wanaziwaza.
Kiemba, kuna sasa hivi target ya klabu nyingi ni kusajili kutoka kwenye timu nyingine. Mwisho wa siku tunaona wachezaji ni wale wale. Wametoka Kagera, ameenda Singida, ametoka Singida, ameenda Prison, wanazunguka kwenye hizi timu.
Yeah.
Lakini kuna trial ambazo zinafanyika, kuna timu za vijana, mashindano kama Ndondo Cup yanafanyika.
Yeah.
So mara nyingi sana kuna viongozi wa ligi kuu wakifika kule kuangalia wachezaji. Nini ushauri wako kwao?
Kwanza viongozi wa timu zingine wanajitahidi kwenda huko kwa sababu pia bajeti zao ni ndogo. Kwa hiyo wanaenda huko kama sehemu ya kupunguza matumizi. Lakini ubaya ni kwamba wale wachezaji walioko kwenye ligi wanazunguka kwa sababu ndio tayari wao wameshakuwa wanaweza namna ya kuendana na ule ushindani wa hiyo ligi. Kumuingiza mchezaji mpya unatakiwa uwe na roho ngumu kwa sababu hujui nini ambacho anaweza akaenda kufanya. Unaweza ukamuona kwenye eneo lake hilo analocheza yuko sawa sawa, lakini kumbe ni kutokana tu na uzito na ule uzito wa ushindani kwenye eneo ambalo anashindana. Kaja ligi kuu ikaja ikamsumbua. Kwa hiyo kwanza ukimchukua mchezaji kutoka kwenye eneo lingine la ushindani, mfano umemtoa daraja la kwanza, wewe unamuintroduce kama sehemu ya yeye kupata uzoefu, hautegemei sana kutoka kwake. Sasa unakuta timu nyingi zinataka mwaka huo huo. Kwa hiyo ndio maana unakuta wanakuwa waoga kwenda kuangalia, lakini kama timu zina malengo ya muda mrefu, wanapaswa kuintroduce watu wapya ili waje wakae muda mrefu kwenye timu na kuisumikia kwa mafanikio. Kwa msimu wa kwanza unaweza ukawa unawapa kama bonus kwa wachezaji ambao unawatoa kwenye Ndondo Cup ama unawatoa kwenye ligi za vijana ambazo zinaendelea sasa hivi.
Kwa sisi sasa hivi kuna sehemu tumefika, kazi kubwa ambayo tunayo ni namna ambavyo tunaweza kubaki hilo eneo. Kwa hiyo linaanzia kwenye usajili, kwa sababu mpira umekuwa ni sayansi. Hii kusema usajili ni kubahatisha. Ni misemo, lakini kisayansi hakuna kubahatisha. Inatokea kuna asilimia chache pia sayansi huwa inaweza ikashindwa kupa majibu sahihi, lakini isitokee sasa ikawa asilimia 50, 60 zote majibu sio sahihi. Kwa hiyo kama ni sayansi, na maana watu wanapaswa kukaa kuangalia timu inahitaji nini na inamhitaji nani. Tuna uwezo wa kifedha kumpata nani, kama sio yeye mbadala wake ni nani. Kwa hiyo hizi zilikuwa ripoti za walimu, na ndio kipindi ambacho tutasajili, baadaye tutakuja tuna maneno yale yale, usajili bana ni kamari. Usajili haupaswi kuwa kamari kwenye nusu ya wachezaji uliowasajili. Unapaswa kuwa kamari kwenye mchezaji mmoja, kwa sababu science pia wakati mwingine inaweza ikakupa majibu sio, lakini sio kwenye maswali yote 10 science ikashindwa kukupa majibu. Kwa hiyo kwa sababu mpira umehamia huko, kuna usajili pia inabidi usajiliwe kulingana na tafiti, timu yetu sisi inataka nini, mwalimu wetu anataka wachezaji wa aina gani, na sisi tuna malengo gani. Yakiwana hivyo vitu vitatu unajikuta unaweza tukaenda. Kwa kwangu mimi nadhani taaluma zaidi zitumike kuliko utashi wa watu. Utashi peke yake unakuwa utoshi kwa sababu unaendeshwa na moyo, lakini taaluma utakuwa unaendeshwa na maarifa ambayo unao kichwani. Kwa hiyo wataalamu ndio wanahitajika nyakati hizi kuweza kuseti hizo goals za team na nini ambacho kinapaswa kufanyika.